Mjukuu, toto zuri.
Baba vipi?
Mjukuu wangu, mjukuu wangu nzuri, nitakununulia ile pipi la Big Bomb, bonge la pipi. Usiwe hivyo bwana, mjukuu wangu bwana. Nataka nikununulia pipi ile Big Bone. Unaijua ile? Bonge la pipi lile unalia asubuhi mpaka jioni. Unasikia?
Nataka kufanya mambo yako yote 1000 basi.
1000. Nikilangu lina akili, nikilangu lina akili. Nakuchagulia ile mpya, nakuchagulia ile mpya, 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 mpya. Iune kakiba. Shikaya. Ah, mpya, mpya, iune kakiba. Shika.
Ehe, upo chini ya ulinzi. Wewe mtoto mdogo.
Patu kaka umekuja. Patu kakaangu umekuja.
Kuanzia sasa. Sasa nasema hivi. Ngoja niite majirani. Niite tarumbeta majirani.
Kijana wangu.
Unasemaje?
Asa mbona bwana?
Unasemaje? Unasemaje?
Eh? Wewe una uhakika gani kama mimi namlibuni mtoto? Eh?
Unafanya nini na mtoto mdogo? Nimetoka pale na kusikia eti oh, nataka nikupe pipi ya kirungu, pipi ya kirungu tena ile kubwa kubwa, kubwa kubwa. Mtoto mdogo kama unataka kumpa pipi ya kirungu, ukimharibu, ukimuua. Wewe mzee, usitaki kuniongopa.
Huyu ni mtoto wa shangazi yangu.
Mimi ni mwanasayansi, nimesomea teknolojia ya akili ya kumsoma mtu akili yake. Wewe mtoto, huyo alikuwa anakuambia nini?
Nataka nipe pipi.
Jamani, jamani majirani huko jamani majirani.
Usipige kelele sasa, usipige kelele bwana.
Ah, tulia. Mtoto mdogo kama huyu.
Huyu mtoto wa shangazi yangu huyu bwana.
Acha majirani! Majirani huku jamani. Ah, tulia. Wewe kumbe wewe mzee ndio maana tabia zako mbovu mbovu, kumbe wanachukua watoto wadogo.
Kijana.
Sasa mzee, leo umeomoka. Yaani leo limekufuma, hauwezi kujitetea kitu chochote. Huna cha kujitetea. Unasemaje? Huna cha kujitetea.
Labda kijana wewe unashinda kunielewa. Katika watoto ambao ninawapenda wa shangazi, huyu pesa nampa za shule. Hii pesa ya shule tu. Pesa ya shule.
Acha uongo. Acha uongo. Una mtoto mdogo kabisa mwenyewe anasema eti eh? Jana ulikuwa wapi naye tena?
Ah.
Alifanya nini?
Nataka kunipa pipi.
Ah, wewe mzee wewe, mbona una huruma wewe mzee wa watu wewe mtoto mdogo kama ukampe pipi ya kirungu. Wewe mzee wewe mzee utafungwa wewe. Sasa leo unaenda jela. Ngoja sasa. Nakupigia tarumbeta hapa, nakuletea tarumbeta hapa, tulia.
Sikiza mtani, sikiza mtani, sikiza mtani, mtani, sikiza mtani bwana.
Tulia nini? Nitakumwagia na maji, nitakumwagia na maji. Unaniita? Mimi mtani wako. Tulia.
Tulia bwana, mbona naomba nisikize kitu kimoja bwana mtani bwana.
Aya, una jambo gani la kuongea? Ehe.
Da. Haya mambo ya kuongea mimi na wewe, mwache aende kijana.
Hebu nenda kwanza kule. Haraka, haraka. Wewe mnajielewa, watoto wadogo mnaitwa, nenda kule, toka. Watoto wadogo mnakaa na watu wazima wa nini? Mtakuja kufanya vitu vibaya, hawa watu wenyewe akili zao hawana akili hao.
Mtani tulia bwana. Mbona mtani bwana? Ndugu yangu, wewe mtani wangu, sio. Afu mambo mengineyo usitaki kuyachukulia hasira. Eh, unataka kunidhalilisha mimi alafu nataka kunifunga ati gerezani. Hivyo wewe ukinifunga muza tandana na nani hapa? Uraiani.
Wewe usinitishe babu. Usinitishe bana. Eh? Usinitishe bana. Mimi na watani kibao. Kwanza wewe ukienda jela kwa ulivyo hivi. Watu wanasema mke wetu wewe amekuja. Wewe kipindi hicho unalialia, unatoa machozi. Wewe watu wanakupiga.
Hey. Kwa nikae yani nafurahia mimi nikafungwe, watu wakanishangilia mimi kwao, si ndio?
Tena unaenda tena itakuwa kama ule msanii ule aimba ule Dula huyo kagoka karudi anatembea hivi. Wewe utakuwa tena mzee mzima wewe babangu huna hata aibu. Nimepita kule mtaani nikaona kimya nikabidi nipite katika dirisha lile. Kupita pale nafika pale na kuona upo na mtoto mdogo na mrubuni.
Alafu naomba unisikize vizuri bwana. Sio kwa sababu nakukalia kitu kuna bonge la jana, lina sio.
Eh? Unanipandishia? Unanipandishia? Wewe unanipandishia?
Sasa polisi vipi nakata kwamba kweli wewe mtoto shangazi yangu ule? Yule mtoto wa shangazi yangu.
Acha uongo, acha uongo, mtu mzima na mpara wake huu, acha uongo bana. Tena ngoja. Ushanichokoza. Majirani! Nini? Haya nini?
Tulia bwana, tulia bwana, mambo gani bwana?
Nini? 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 Nini?
Haya mambo gani bwana?
Unataka kunipandishia bana?
Sasa mambo gani atakunifanyia?
Usinipandishie bana. Mimi mtu mzima bana, usinipandishie.
Basi ndio tuyamalize bwana, naona unajua umekomaa, unataka kunifunga. Basi tuyamalize bwana, nakupa 50,000.
Futa miguu kwanza. Nifute miguu yangu bana. Oh, nitaondoka bana. Ha? Habari gani hizo?
Tulia bwana, mtoto bwana.
Futa miguu bana. Futa taratibu taratibu bana. Tukana huu. Leta habari zako bana. Ah, ile 50,000 yangu. Toa bana hela bana. Ifumaniwa, alafu unaanza kuleta habari zako bana. Ushafumaniwa. Pata habari zako. Leta habari zako hizo ambazo hazieleweki eleweki. Mtu mzima ovyo na mpala wake. Zimeenea hizi.
Ile imenia 50 10 10 15 hizo.
Au nikikuta sijaenea nitakuletea defender.
Sasa nielewe kwa makini. Nyie watu wenyewe, kwanza wewe sio Mtanzania. Mtambi upunguze bana. Upunguze mtambi na upala uweke nywele bana. Mtu mzima unakuwa ovyo, mtu mzima unapenda watoto wadogo. Ndio maana hujaoa wewe. Na tabia yako wewe, una bahati sana. Akili zangu tu leo zimekaa vibaya. Una bahati sana. Usiniangalie bana. Ha? Toka. Una akili nini? Nakwenda mimi. Na mama yake akija akiniuliza, akinipa hela, nasema.
Unaulisha pesa ya 50,000 hiyo.
Eh, sirudishi.
Ama kweli jambo la aibu sana hii. Sasa leo ndo amenikuta huyu mtani wangu. Tumeyamaliza. Hivi kama ingelikuwa amenikuta mtu baki asoni jua. Mimi sinaenda kulala jela mimi, si kesi kubwa hii. Si kesi duniani. Ah jamani, waliokuwa wazee kama mimi wanafanya vitu kama hivi waache bana. Hii sio tabia mzuri jamani. Watu wadogo tunaharibu na shilingi 1000, wengine mna mihela, mnagaa mpaka shilingi 10,000 kufanya mambo yenu ajabu ajabu. Tuache bana, hizi tabia sio mzuri bana, tuliokuwa wazee kama sisi bana. Da. Hili jambo la aibu jamani, jambo la aibu. Ah. Haya bwana.